Nchini Uganda, idadi ya maambukizi inaongezeka kwa wasichana kwenye umri wa kati ya miaka 14 hadi 20, ambapo kwa wiki maambukizi yanawakumba wasichana 570. Uganda ni nchi ambayo ilitajwa kuwa mfano wa kupambana na maambukizi, lakini sasa imekuwa tofauti, hali iliyoacha taharuki kubwa nchini humo. Kasim Kaira amezungumza na mwanajeshi mstaafu Meja Rubaramira Ruranga ambaye ameishi kwa miaka 32 na maradhi hayo.
1993 nikaamua kuzungumza mambo kwa watu yote. Ilikuwa World AIDS Day. Nikasimama nikawaeleza kwamba mimi nimegundua nina virusi, lakini sio mwisho yangu. Mimi nimegundua vile virusi haitanichukua namna watu wanafikiri.
Na kwanza watu wenyewe ulipoanza kujitokeza, watu hawakuwaza kwamba labda ulikuwa ni mpenda kula pesa, labda ulitaka tu kutafuta namna ya kuweza kujipatia pesa.
Walisema kila kitu duniani. Hata na watu ambao ningefikiri wangenisaidia vile wote walinikimbia. Hata na jeshi mwenye nilikuwa natumika vile waliniacha tu.
Mkeo kwanza alipokeaje habari hizi?
Mke wangu mimi nilikaa naye nikamweleza. Mimi nafikiri sigope sana kama watu wengine. Tulikaa nikamweleza. Na yeye akagopa. Akagopa kabisa. Hata baada ya miaka kama miwili hivi akaanza kuwa mgonjwa. Anakuwa mgonjwa, anakuwa mgonjwa, na kaenda sikia yuko hospitali na namwambia mama, hebu tuende tu ojepime. Labda vitu ninavyofanya na wewe utafanya na wewe utaishi kama mimi vizuri. Kwanza akakataa kujipima. Tukaendelea, nikampeleka sehemu nyingi ile nipate usaidizi apate kupimwa. Baada ya muda mrefu akakubali kumpima. Walipompima wakaona yeye hana. Hata na hivi sasa yeye hana.